Habari ya kwako mpenzi mtazamaji wa Geordv TV, matumaini yangu upo poa, mzima wa afya, buheri wa afya. Tukiwa basi tunazidi kusukua pamoja ama tunazidi kusonga mbele, mpenzi mtazamaji, ni kukaribisha katika kipindi hiki cha Mishe Mishe za Mtaa. Dhumuni ama kitu ambacho kinafanyika hapo, huwa tunatembelea mitaani, tunaangalia zile kero ama zile pia jinsi ambavyo watu wanajishughulisha katika mtaa, ili mradi ama ili hali basi mwisho wa siku mtu unapata pesa ya kukidhi mahitaji yako ya kila siku. La kwangu jina mimi ni Levina Yohana. Kwa siku hii hapa leo, kabla sijazungumza mengi sana, mimi nikupeleke pale ambapo kwa leo nimepata nafasi pia nimepata nafasi ya kutembelea, nimepata mambo mengi sana, pia nimejifunza vitu vingi sana katika maisha. Kuna maisha aina tofauti tofauti. Kuna watu wengine wanaishi maisha ya hali ya fulani nzuri, wengine wanaishi maisha fulani tu ya kawaida, lakini yote kwa yote watu wanaishi. Na hivi basi ndo nachukua nafasi ya kukupeleka, lakini kumbuka unachotakiwa kukifanya wewe ni kutuma ujumbe wako mfupi wa maandishi kuniambia kipindi umekionaje, lakini pia unachangia kitu gani basi kutokana na kile kitu ambacho utakuwa umekiona. Endelea kwa nami moja kwa moja basi tukaungane pamoja. Karibu. Nikiwa nimepata nafasi ya kutembelea majengo mtaa Ulundini, na moja kwa moja hapa tunaona kina mama ambao wamejiajiri ama ni wajasiriamali, wao wanafanya shughuli ya kupasua pasua mawe. Tutapata kufahamu mengi sana kutoka kwa mama hao. Je, ni kwa nini basi wameamua wao kama wao kuja kufanya shughuli ngumu kama hii? Mtazamaji utaenda kuiona wewe mwenyewe, basi utaiona je ni ngumu ama inakuwaje. Na moja kwa moja tukapiga story na mama wa kwanza ambaye nitaenda kuzungumza naye, alafu kwako nitarejea. Okay, moja kwa moja tuende tukafahamu ya kwamba je, ni kwa nini mama kama huyu ameamua kuja kujishughulisha na biashara kama hii ngumu ya kupasua mawe. Ataenda kutufahamisha ni kwa nini basi ilifikia hatua mpaka yeye mwenyewe akaamua kufanya shughuli kama hii. Mama, habari ya kwako?
Nzuri mama.
Pole na majukumu.
Asante.
Okay, labda mama utuambie ama utujuze ni kwa nini basi umeamua kufanya shughuli ngumu kama hii na kwa nini usingefanya biashara nyingine tofauti na hii?
Ningeweza kufanya biashara nyingine ambazo ni tofauti na hii, lakini mtaji unakuwa ni mgumu kupata.
Na labda hii biashara ulioamua kuifanya ya kupasua mawe, mtaji wake unakuwa ni wa shilingi ngapi labda?
Biashara hii ya kupasua mawe kwangu mimi hela yake ni ndogo, nafanya tu basi, hii ni kibarua nafanya.
Unaweza kutuambia labda ni shilingi ngapi unapata kwa siku na unaingia kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi?
Kwa siku naweza nikaingiza shilingi 2,100.
2,100. Mtazamaji, kwa siku nzima mama hapa anakaa anapasua mawe na faida ama shilingi ambayo anaingiza ni shilingi 2,000. 2,000 tu.
2,000 tu. Siku nyingine nikichelewa ni shilingi 1,050.
Okay, labda hujawahi kupata jeraha ama ni vipi toka umeanza kufanya shughuli kama hii?
Jeraha nimepata, nimeumia macho mara nyingi. Na macho yanauma mpaka sasa hivi yanauma.
Uliwahi jiwe ndo limekurukia ama umejibonda vidole ama imekuwaje?
Nilishawahi kujibonda vidole, lakini na jiwe likanitandika hapa kwenye macho. Ikisha kutandika huku, yani macho yote mawili, kama hii siku ya leo niliumia, ikawa mpaka macho hayaoni kwa masaa. Ikabidi nikakaa kwanza.
Okay, mama hapa anacheka, lakini kiukweli hii kazi ni ngumu, mtu asikwambie. Ni mtu umekaa hapa asubuhi,
Sasa na bado tumefuatwa hapa, tunaambiwa vitambulisho, uwe kibarua uwe nani, lazima ulipe 20,000.
kitambulisho
Na tumeshakata hivyo hivyo kwa shida shida.
tayari mmeshakata.
Hivyo hivyo kwa shida shida. Yaani leo niliumia mpaka nikawakumbuka babangu na mama ambao walishafariki. Baba na mama wote wawili walishafariki.
Labda kwa nini umewakumbuka wazazi wako siku ya leo?
Nilisema mama angenisaidia, lakini ndio hivyo, Mungu kampenda zaidi.
Okay, una watoto wangapi?
Mimi hapa nina watoto watatu, mmoja alifariki.
Kwa hivyo kwa shilingi 2,000 ndo unalipa kodi, mtoto wako anasoma na chakula hapo hapo, au inakuwaje?
Hapo hapo na kodi, hapo hapo na watoto wanasoma.
Okay, shukran sana mama wa kwanza huyu hapa ametuambia vyema kabisa na amesema leo bana, siku ya leo ameumia mpaka akawakumbuka wazazi wake ambao tayari wameshakufa. Pole sana mama yangu.
Asante.
Okay, labda mimi nikuache uendelee na majukumu, tukapiga story na mama wengine kule wamejaa kama nini. Haya, nashukuru sana bana, asante sana. Na moja kwa moja tena tukapiga story na mama mwingine ama dada mwingine hapa. Okay, moja kwa moja tukapata nafasi tena ya kupiga story na dada mwingine hapa. Sijui ni dada, sijui ni mama eh?
Mi ni mama,
Wewe ni mama, mama watoto wangapi?
watoto wawili.
Bana, ni mama, shikamoo kabisa, hizo zinakupasa. Okay, na wewe nawe unafanya shughuli hii hapa ya kupasua mawe.
Ndio.
Okay, nilipiga story pale na mama mwenzako pale, yeye ameniambia bwana, yeye hapa anaingia asubuhi kombora jogoo akiwika tu hivi, yeye yuko hapa. Labda sasa mimi nataka kujua na kwa upande wako wewe, labda hapo unaingiaga muda gani?
Mi naingiaga muda wa saa 2.
Saa mbili mbili hivi.
Ndio.
Okay. Hapa majuzi kati kulikuwa kuna mvua kubwa inanyesha, labda utuambie labda wewe sasa kwa upande wako mvua ulikuwa unafanyaje kazi?
Mimi kwa upande wangu mimi, yani kwa kazi unaweza ukaja hapa unapiga fungu hizi, fungu moja ambaye ni ndoo 5 kama hii. Unarudi nyumbani ambaye ni fungu hiyo ni 350. Maana mvua inanyesha sana, unaenda nyumbani unakaa, ikikatika unakuja kidogo unaweza ukashinda na fungu mbili ambaye ni 700.
Kwa hivyo mvua ilivyokuwa inanyesha, wewe inakugharimu uende nyumbani, mvua ikikata ndo uje. Na kwa siku moja labda mvua ikiwa ilivyokuwa inanyesha labda, wewe ulikuwa unaingiza shilingi ngapi?
Nilikuwa naingiza labda nikikazana sana labda 1500, maana mvua inanyesha, hata muda wa kukaa kwenye mawe huwezi.
Unajua mvua zilikuwa zinanyesha bila kukata. Ulikuwa unaingiza shilingi ngapi? Maana mvua ilikuwa inanyesha haikati.
Nilikuwa naingiza labda 1000, saa ingine 300, narudi nyumbani. Haurudi tena kwenye mawe.
Aurudi tena.
Hata hiyo 300 hawezi kupata kwa sababu mvua ikinyesha hii kazi haikubaliki.
Ndio.
Kwa hiyo mvua zikiwa zinanyesha je, inawabidi ama inawalazimu mwache kufanya kazi mbaki majumbani?
Ndio. Maana huwezi kukaa kwenye mawe na mvua.
Sasa hauwezi kukaa kwenye mawe. Okay, naona dimbwi la maji pia hapa, poleni sana.
Asante.
Okay, basi hivyo ndio jinsi ambavyo tunaendelea kupiga story na moja kwa moja tukapata nafasi tena ya kuzungumza na mama mwingine hapa, alafu tunakuwa tuko pamoja. Endelea kufuatana nami. Mama huyo tena kutuambia basi hapa kwenye kazi hii kutoka asubuhi mpaka jioni wanakuwa wanapata changamoto gani na gani na gani. Mama, pole na majukumu.
Asante.
Umetuambia kwamba unaitwa nani?
Mi naitwa Miriam Marco.
Miriam Marco. Okay, Miriam, labda moja kwa moja mimi nataka unijuze ama unifahamishe wewe changamoto gani ambayo basi nyinyi mnapata hapa kwenye kazi zenu hizi ambazo mnafanya?
Kuna changamoto nyingi sana. Kama ya kwanza hivi unaweza ukaletewa ukaumia labda mikono, mtu anaweza akaja akakupa bei isiyo, na pia faida tunayopata ni kidogo, ila tunaona kuliko tukae nyumbani. Baba akileta labda halfu na wewe ukapata hata 500, inasukuma familia. Kuliko kukaa nyumbani. Ndio sababu tumeamua kuambizana wamama wenzetu kwamba mwingine akiona unafanya anakufuata na kuuliza hivi unapata shilingi ngapi hivyo, mwingine anakuja anapima hivi kama mafungu kama mama wa kwanza alivyokuambia, akipata hata fungu zake 4 5 anakidhi mahitaji. Kwa sababu akienda akichanganya ile hela yeye na baba aliyopata inakuwa tofauti. Kwa hiyo hata kero huko ndani zinapungua.
Kuna kero.
Kuna kero kwa sababu kama ukitegemea baba mwenyewe kwa hali ya maisha ilivyo sasa hivi ni ngumu. Kwa hiyo wewe ukaleta kidogo na baba akaleta kidogo, makali yanapungua kiasi fulani huko ndani, kwa sababu mama wewe una shilingi labda 1000, baba na yeye kaleta 2000 au 1000, huoni kichanganya imekuwa 2000.
Ni kweli.
Pamoja na kwamba hii kazi haitutoshelezi mahitaji, ni kama hivi kuumia mikono, labda saa nyingine tunarukiwa hata macho. Unakuta kama sisi hapa saa nyingine macho hata hayaoni vizuri kwa ajili ya hili vumbi vumbi la kokoto. Kwa hiyo tunapata changamoto nyingi. Saa nyingine unafika nyumbani hata kumega ugali huwezi.
Unakuwa umechoka.
Umechoka na pia vidole vinakuwa vimechubuka.
Okay, asante sana. Tumeona baadhi ya changamoto ambazo wanakuwa wanapitia, ndo kama hivyo wanakuambia kwamba anaweza katika kupasua jua likamrukia machoni ama hivi ama vile, lakini yote kwa yote wameona wasikae nyumbani bana, waje kujishughulisha na shughuli tofauti tofauti kama hizi hapa. Lakini pia tukapata nafasi ya kuzungumza na mama mwingine, lakini pia endelea kuwa nami, endelea kufuatana nami pia. Okay, nimekutana tena na mama mwingine hapa, labda moja kwa moja tuambie anaitwa nani, alafu tuzidi kusonga mbele. Unaitwa nani?
Rashida Waziri.
Rashida. Hivyo Rashida. Okay, nimekutana na Rashida, sivyo?
Ndio.
Jamani, Rashida ni Muislamu. Na kama jinsi ambavyo tunafahamu tuko katika mwezi mtukufu ule wa Ramadhan. Sasa sijui Rashida hapa anavyoshinda na ili jua linavyomwakia hapa, anaponda mawe, sijui anakuwa na katika hali gani. Hivi Rashida, ukisikia kiu unafanyaje?
Hamna, unavumilia tu.
Unavumilia tu au jibi hata ukanywe maji kidogo?
Huwezi kujiiba kwa sababu umenuia.
Kufanya hivi. Rashida, kuna wamama ambao wako nyumbani tunaita kina mama magolikipa. Hebu naomba uzungumze na kina mama magolikipa ambao wao hawana tabia ya kujishughulisha bana, wao ni kupaka hina na kupiga umbea.
Mimi nawaambia wamama ambao wako nyumbani na wenyewe wajitokeze, hamna kazi nzuri. Kazi yoyote ni mbaya, nzuri ni ya mwenzako. Lakini ukiwa una kazi yako sio sawa na kukaa nyumbani. Hata mtoto amerudi shule, labda amerudishwa, hana daftari, hana kalamu, una cha kwako cha kumpa kwanza, sio msubiri tu mwanaume arudi, maana ana majukumu mengi.
Haukosi.
Kuna kulipa kodi ya nyumba, chakula, watoto kuvaa, shule. Kwa hiyo ukimtegemea tu mwanaume anazidiwa na majukumu. Ndio maana mtu unaamua tu kutoka, hata ukipata hela kidogo inatosha.
Na mwanaume akishakuwa na stress ndani hana hata mia, ukaanza kumpa majukumu anakuwa mkali kidogo. Lakini kwa mfano kama wewe hivi umekuja umefanya zako kazi ngumu kweli, yani ukisikia kazi ngumu ndo hii. Mwisho wa siku ukiona baba leo kachoka hana hata mia, unaingia kwenye pochi una search. Sasa je, wale wamama wanaokaa nyumbani?
Hamna, sasa itabidi mlale njaa.
Mlale njaa.
Unalaza watoto njaa. Lakini mimi kama mimi siwezi kulala watoto wangu njaa. Sababu nimetoka na 2000 yangu, kama ni unga tunanunua, hata ni uji tunakoroga.
Kwa hiyo pia na wale kina mama ambao wamezoea kupiga umbea labda yeye hawataki kujishughulisha, hebu ongea nao pia hao.
Mimi nawaambia hivi wamama wenzangu, wajitokeze kufanya shughuli.
Waache umbea.
Waache umbea. Ukiwa hapa umbea hamna. Ni wewe, maana ukiendelea umbea unajiumiza.
Na umbea
Kwa hiyo
Okay bana, hapa kweli ukipiga umbea unashangaa umejipiga kidole.
hapa hapataki umbea. Wewe ni wewe mwenyewe na kazi yako. Ukirudi nyumbani umechoka, huwezi kwenda kwa mtu kupiga umbea. Wewe ukirudi nyumbani unajua leo watoto wangu wanakula nini? Wakirudi shule wanafanyaje? Umbea mtaani hamna, maana umechoka hapa ulipo. Kwa hiyo mimi nawahusia wamama wenzangu wajitokeze na wenyewe wafanye kazi.
Wafanye kazi, watoke majumbani. Okay bwana, na mwisho kabisa hapa tutapata nafasi ya kuzungumza na mwingine tu, lakini pia tunaelekea tamati. Endelea kufuatana nami moja kwa moja tukapiga story naye. Okay basi kama nilivyokujuza tunaenda kupiga story na mwanadada hapa mrembo kama nini. Huyu sasa hivi anatakiwa awe sehemu fulani hivi amazing, lakini yeye bana yuko anabonda mawe, hataki mambo mengi mjini. Habari ya kwako?
Salama.
Unaitwa nani?
Fatuma Nuru.
Fatma, na wewe pia ni Muislamu.
Ndiyo.
Pole kwanza na Ramadhani.
Asante, ndo tunamaliza hivyo.
Na mnaelekea kuhitimisha hivi. Sasa hivi ukiwa unabonda bonda mawe unakuwa na maji yako pembeni.
Sasa hivi namshukuru Mungu tena lile jua sasa hivi. Takuwa tunakunywa maji mchana kutwa.
Si ndivyo? Okay, labda Fatma, mimi labda moja kwa moja nisikie kutoka kwako, akatokea mtu labda kuwasaidia labda muda huu. Wewe unaweza kusema kwanza ni nini ambacho kikubwa ambacho mnaweza kutaka msaada kutoka kwa huyo mtu?
Yaani kikubwa zaidi ni mitaji. Mitaji hamna.
Mitaji ndo inakuwa ndo kitu cha maana cha kwanza. Ehe. Okay, mmemsikia Fatma hapa anazungumza kwamba bana akitokea yeyote mtu kuko ambaye mnamtutazama wasaa huu hapa, basi cha kwanza tu wao wanalenga mtaji. Maana kama mlivyowasikia wao wako asubuhi mpaka jioni, mpaka muda huu sijui mnakuwa mnamaliza hapa saa ngapi?
Yaani hapa mwisho ni saa 12. Kila mtu ndo anaenda nyumbani kwake.
Ehe. Kwa hiyo mwisho hapa mnamaliza saa 10. Sio kwamba labda ukiwa ni Muislamu hivi na kubidi uwahi kutengeneza iftari, labda wale wengine wao wanachelewa chelewa.
Kwa mimi Muislamu hapa naondoka saa 9 ili nikaandae iftari yangu. Lakini kwa wao wengine mpaka saa 12 ndio maana ukawakuta hapa.
Si ndivyo? Okay, wao wanasema kwamba mitaji yao ambayo shughuli hii wanaifanya asubuhi mpaka jioni wanaingiza shilingi 2000 tu, muda mwingine kama ni ngapi sijui 350 hivyo.
350 kwa fungu moja.
350. Na fungu linakuwaje?
Fungu ni ndoo hizo hapo 5.
Ndoo hizi hapa 5 mtazamaji, ndo fungu moja ambayo bei yake ama thamani yake ama hela ambayo wanaipata kwenye hii ndoo kubwa zikiwa ngapi?
Waalaikum salam. Zikiwa 5.
Zikiwa 5 ni shilingi 350. Jamani, hii kitu kweli kinaumiza. Kuna kitu ambacho hapa wanakizungumza, unasema kwamba inakuwaje? Hebu tuelezee.
Yaani hivi ukikaa hapa asubuhi mpaka jioni lile vumbi lote linavyokimbilia kwenye macho. Wewe ukifika usiku ni mafuta mgando unapitisha kwenye nini?
Kwenye macho.
Kwenye macho. Ukiamka asubuhi ile vumbi lote limetoka, unarudi tena pale pale.
Majukumu. Ndio maana wengi wenu wote ambao nimezungumza nanyi macho ni mekundu.
Ni vumbi.
Vumbi. Okay, moja kwa moja labda sasa Fatma, unawashauri nini wale mabinti ambao wao hawataki kufanya kazi?
Yaani kwa kweli mimi ninachowashauri kila mtu atoke tu ndani, maanake maisha sasa hivi kila pakikucha afadhali ya jana. Watoke tu ajishughulishe hivyo hivyo, kazi ni ngumu, sasa tutafanyaje? Inabidi tupambane tu hivyo hivyo, tutatoboa.
Okay, na moja kwa moja hii ndo nyumba ambayo basi wanakuwa wakijistiri endapo kuna mvua ama kuna wanataka kubadilisha nguo ama nini, ndo wanaingia kwenye nyumba kama hii hapa ambayo mtazamaji inaonekana. Na hivi hii nyumba haiwezi kuingia nyoka labda, maana kuna sehemu ambazo hapa naona kuna nyufa, muda mwingine wanaingia.
Wengine wanaingia.
Kama juzi ulikuwa na nyoka hapo, nyoka mweusi.
Kama juzi.
Kulikuwa na nyoka mweusi kidogo amng'ate mwenzetu hapo, tukajikusanya tukamsaidia.
Na tayari alikuwa ameshaingia huku ndani.
Alikuwa hapo kwenye majani.
Sio kuingia ndani.
Ndio alikuwa anataka ingie huku ndani.
Ndo alikuwa anataka kuingia. Na huku labda mnakuwa mnalala labda ama
Hamna anayelala hapa.
Tunaenda kulala makwetu jamani.
ile kupumzika sasa mchana umechoka, huwezi kuingia hapo kajiegesha.
Unajiegesha kabisa.
Hata hapo unajiegesha
Au kama saa ingine tunaunga, tumechanga changa hapa viela, tumesikia njaa, tunachanga hela, tunapika hata viugali hapo na mboga za majani. Maisha yanaendelea.
Oho. Okay, basi hivi ni jinsi ambavyo basi pia mtazamaji tunaona mengi kutoka kwa mama hawa. Nyumba yao ndo hii, wanajistiri, wanabadilisha nguo na kufanya shughuli zingine mbalimbali ambazo wao wenyewe wanafahamu. Pia wanapika muda mwingine, bora kujichanga 300 300 kila mmoja akitoka kwenye ndoo yake moja, wanapika ugali alafu maisha yanakuwa yako poa sana.
Kununua chakula utapunguza ile bajeti.
Ukisema
Kununua chakula mtaani utapunguza ile bajeti. Utaondoka huna kitu.
utaondoka huna kitu. Okay, na moja kwa moja mimi nataka niwaulize swali. Je, watu ambao majirani zao, watu wanaowazunguka ndugu zao huwa labda hawawacheki labda
Yaani wanatucheka sana na kutudharau. Saa ingine hata ndugu yako anaweza akapita karibu na wewe asikusalimie. Kwa sababu labda yani anaona hii kazi ni kazi ya mwisho, yani kazi ambayo isiyo na maana. Anaweza akapita hapa hata na rafiki yake kuliko ajitambulishe. Akapita tu anaangalia kule hata asikusalimie. Wanatudharau sana sana duniani.
Sana na wanasema kazi ya mwisho duniani ndio hii tunaifanya sisi.
Yaani sisi ndo wa mwisho duniani.
Kazi ya watu ambao hawajasoma ndio sisi tunaifanya.
kazi ya watu ambao hawajasoma?
Mtu anaweza hata kama anauza kitu chake anaweza akasema yule simuuzii, atanilipa lini?
Simuuzi atanilipa nini? Anaponda mawe anapata
Hawezi kunilipa.
Ndio hivyo.
350, atanipa lini hiyo hela yangu?
Yule si mbonda mawe, tunaitwa mabonda mawe. Yule atatupa nini?
Okay bana, watu huwa wanawadharau na kuwaita bonda mawe, ama mtu kama unafanya shughuli fulani hauwezi labda kuwapa hata chochote kitu bwana, ukawapa hivyo, watu wanakuwa wanawadharau. Okay, mimi nashukuru sana.
Aya.
Ai.
Asante mama.
Ikiwa nimerejea tena hapa mpenzi mtazamaji wa Jodevi TV, na hivi ndio jinsi ambavyo basi natumai umeona kina mama ambao wao basi wanajishughulisha na biashara hiyo ya kuponda mawe kwa namna moja ama nyingine. Mmewasikia wamezungumza mambo mengi sana, lakini muda huu hapa basi mimi nichukue nafasi ya kupitia ujumbe ambao umenitumia kupitia nambari ambazo zinaonekana chini ya screen yako hapa, tunakuwa pamoja. Kuna huyu anasema naitwa Jonathan wa Iringa Mtili, anasema hao wamama pole yao. Anasema hicho kipato sio kabisa. Haya, asante sana. Kuna mtu mwingine hapa ametuma ujumbe wake, anasema Shalom Levina, tuko pamoja mpaka tamati. Anasema da, kweli hawa mama wamenitoa machozi kweli, maisha jamani ni magumu sana. Haya, asante pia wewe ambao umetuma ujumbe wako huo. Kuna mwingine ametuma ujumbe wake anasema naitwa Angel kutoka pande za Iringa, anasema tuko pamoja sana. Anasema da, hawa mama jamani, hiyo kazi ni ngumu, mtu asikuambie mtangazaji wetu. Haya, asante pia wewe ambao umetuma ujumbe wako, pamoja sana mpaka tamati mwa kipindi. Anasema kipindi kiko poa na kushukuru sana wewe ambao umeandika ujumbe wako huo. Na pia nakushukuru sana Onesmo kwa kuniambia tuko pamoja sana ukiwa unaangalia kipindi kutoka pande za Mbeya. Anasema kipindi kiko poa sana, da kweli nawapa pole hawa mama. Nashukuru sana pia. Naitwa Haruna wa Musoma, nawapa pole sana. Haya, asante sana Haruna kutoka pande za Musoma kwa ujumbe wako huo. Lakini mwingine hapa anatuma ujumbe wake, anasema shalom dada, tuko pamoja mpaka tamati mwa kipindi. Anasema mimi kiukweli nawapa pole hawa dada, naitwa Gabriel. Asante sana Gabriel kwa ujumbe wako huo. Lakini kuna mtu mwingine hapa anatuma ujumbe wake, anasema tuko pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Naitwa Christina Charles. Anasema kipindi kiko poa sana dada yangu, na pia nawapa pole kina mama hao, kiukweli hiyo kazi ni ngumu. Haya basi, mimi kufika hapa niseme sina la ziada. Tumekuwa tuko pamoja pia, kipindi kilikuwa kwa namna moja ama nyingine kinafundisha maisha fulani. Kuna watu wengine wanaishi kumbe maisha ya design fulani. Watu tumepata kujua mambo mengi sana kupitia kipindi hicho hapo. Basi usikose kuungana nami kila siku ya Jumatatu saa kama hizi hizi ambazo basi tumekutana, lakini pia usikose siku ya Jumatano pia, hutofahamu nitakuwa na kitu gani kingine kizuri kwa ajili yako. Endelea kuwa nami, lakini pia endelea kufuatana nami. Aya, kuna huyu anatuma ujumbe wake anasema shalom dada, naitwa Eloi, nawapa pole sana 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 Eloi kwa kuwapa pole. Vipi mrembo? Sawa bwana. Kuna mtu mwingine hapa ametuma mambo, nashukuru sana kwa kutuma ujumbe wako huo. Haya bana, mimi nisema kufika hapa sina la ziada na kushukuru pia wewe ambao unapiga simu yako, huwa sipokei simu na unanitumia tu ujumbe wako na mimi nauona. La kwangu jina ni Levina Yahaya, kwa sasa bye bye.